Ahlan wa sahlan, msikilizaji wangu, karibu katika uchambuzi wa novela Mji wa Matarajio. Hii ni sura ya sita. Mimi ni mwelekezi wako Bwana Charles Mugo. Basi msikilizaji wangu ama msikilizaji wetu, iwapo umeweza kufurahishwa na matini zetu, tunakuomba basi uweze kubonyeza alama ya kengele hapo, na kwa heshima zako utaweza kupata video zetu kila wakati tunapoziweka mtandaoni. Karibu ili tuweze kuangazia jinsi matukio yalivyopangwa katika sura hii ya sita. Kumbuka katika sura ya tano tuliweza kugundua kuwa Bi Makali, Herina na Dina tayari walikuwa wameondoka kwa Dina wakielekea maeneo tofauti tofauti. Kumbuka katika sura hiyo ya tano tuliona kwamba yule Bi Makali aliweza kushukia kituo kilichokuwa kinajulikana kama Kileleni, lakini tukaweza kugundua kwamba pia Herina na huyu Dina walikuwa waelekee mji wa Matarajio, lakini kabla wafike mji wa Matarajio, kutoka kwa nyumba ya Dina hadi mji wa Matarajio, mwanzo ungechukua gari uende maeneo ya Tungamo. Baada ya kutoka Tungamo uelekee maeneo ya mji wa Matarajio. Sasa Tungamo hadi mji wa Matarajio ni kilomita 500. Kwa hivyo jiunge nami katika sura hii ya sita ili tuweze kufahamu nini haswa ama ni nini kilichojiri baada ya hawa wawili sasa, huyu Dina na Herina kwenda mji wa Matarajio. Ni novela ya gredi ya saba, mwandishi ni Assumpta K Matei. Ungana nami ili tuweze kufahamu nini kilichojiri ama nini kitakachojiri katika sura hii ya sita, na kwamba kituo cha gari moshi cha Tungamo kilikuwa kimejaa watu si sisi. Sasa kumaanisha kwamba ni kituo ambacho kilikuwa na watu wengi sana, na Herina alipowatazama watu hao aliwaona kama sisimizi, japo hili halikuwa mara yake ya kwanza kupitia mjini. Alikuwa hajawahi kuona idadi kubwa hivyo ya watu. Aliona mlolongo mrefu wa watu waliopiga foleni kukata tikiti za kusafiria. Alishangaa kwa nini watu hawa hawakukata tikiti kupitia kwenye mtandao. Katika kituo hiki cha gari moshi, kanuni za kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona zilifuatwa na kila mmoja, si kama ilivyokuwa huko kijijini kwao ambako mara moja moja angekutana na watu ambao hawakuzingatia. Sasa ni huyu Herina anasema kwamba katika kituo cha gari moshi cha Tungamo kimejaa watu, ila tunaona kwamba watu wamevalia barakoa ili kujikinga na virusi, jambo ambalo linaelezwa hapo. Lakini watu wengi ama watu kwenye kituo cha gari moshi walikuwa wamevalia barakoa, huku wengine wakiwa wamevalia hata barakoa mbili. Ni jambo ambalo linasisitizwa hapo. Lakini hata sehemu mbalimbali za kituo hiki zilikuwa zimeandikwa hakuna huduma bila barakoa. Kulikuwa na sehemu mbalimbali zilizokuwa na karo za kunawia mikono, karo za kunawia mikono. Kadhalika kwenye ukumbi wa kusubiri gari moshi kulikuwa na vitakasa mikono. Mtu alihitaji ama alihitajika kuitakasa mikono yake kabla ya kuketi. Tunaonyesha kwamba basi kulikuwa na hali ambayo ilikuwa imeangaliwa sana ili kuzuia ugonjwa huo ambao ulihitaji kuvalia barakoa ili usiweze kusambaza. Tunaona kwamba kulikuwa na maeneo mengi ambayo yamewekwa karo na pia kulikuwa na vitakasa mikono. Sasa kumaanisha kwamba ugonjwa huo ulikuwa umeweza kudhibitiwa kwa njia moja au nyingine ili usiweze kusambaa. Lakini ukumbi wa kusubiri gari moshi ulianza kujaa, watu walipiga foleni ili kuweza kukata tikiti, na ukumbi ulikuwa kimya, kinyume na hali ilivyokuwa kipindi cha kabla ya kuzuka kwa ugonjwa huo. Si kwamba watu hawakuwa wanazungumza, walizungumza, lakini barakoa walizovalia kuanzia kwenye kidevu hadi juu ya pua zilipunguza viwango vya sauti. Isitoshe, baadhi ya watu waliamua wasizungumze kwa kuziona barakoa hizo kuwa udhia au kwa kuchelea kwamba hata kuzungumza kwenyewe kungesababisha kuenea zaidi kwa ugonjwa huo hatari. Kuonyesha kwamba katika kituo hiki cha gari moshi Watu wengi waliona kwamba sio vizuri kushinda ukizungumza, kwa sababu walihofia sana kuhusu ugonjwa huu ambao ulisambazwa kwa njia ya pumu. Na Herina alifurahia nidhamu ambayo ilidumishwa na watu tangu kuzuka kwa ugonjwa huo, na tunaona kwamba hakika kufuata kanuni za afya kulipunguza sana kuambukizwa kwa magonjwa mengine kama vile mafua na kipindupindu. Hata Herina alipokuwa akiwazia haya, alijiambia kwamba hakuweza kukumbuka mara ya mwisho alipopatwa na mafua. Hata homa ya mkunguru ilikuwa imeadimika kama wali wa daku. Sasa anazungumzia kando na barakoa za kuzuia ugonjwa huu, tunaona kwamba basi baadaye barakoa hizi zilisaidia kupunguza magonjwa mengine ambayo yangeweza kusambazwa. Kwa hivyo ni jambo ambalo linazungumziwa hapo na kwa mapana na marefu. Na Herina na shangazi waliingia kwenye gari moshi. Alimhusudu dereva wa chombo hiki kuweza kuvuta mabehewa hayo yote yaliyojaa na kutapika abiria. Sasa ni huyu Herina anashangaa, huyu dereva ni mahiri, huyu dereva ni shujaa, ana uzoefu mwingi katika kazi hii, inakuwa kuwaje anatumia ama anavuta mabehewa haya yote akitumia gari moshi? Na ndio kwamba Herina akawa kwamba anashangaa, na baada ya kushangaa tunaona kwamba alitamani kuwa na ujuzi kama huo. Hakika alijisemea kwamba isingekuwa jamii yake ambayo ilikuwa inazitenga ama inazitengea taaluma kama hizo kwa watoto wa kiume, angesoma na kuendesha gari moshi akikamilisha elimu yake ya shule ya upili. Kwa kweli akiwa hapa hapa alijiambia kuwa anaweza kujaribu, hata akiwa ndiye atakayekuwa msichana wa kwanza kuendesha gari moshi, atakuwa kielelezo kwa wasichana wengine wenye nia kama yake. Sasa ni huyu Herina anajiambia kwamba angependa kuendesha gari moshi, lakini jamii yake inaona kwamba hiyo ni kazi ambayo inafaa kufanywa na watoto wa kiume. Lakini anasema shangazi alikuwa amekata tikiti ya kusafiri katika daraja ya kwanza. Sasa huyu Dina alikuwa amekata tikiti ya kusafiri kwa daraja ya kwanza. Sasa kwa ile labda inasemekana kwamba ni watu ambao wana hela. Na Herina alisikia shangazi akisema kwamba daraja hili ni kama ile ya business class kwenye ndege. Hata hivyo hakumshughulisha Herina. Alikuwa tayari amesakura kwenye mtandao na kugundua kwamba tofauti iliyokuwepo kati ya vitengo hivi ilikuwa ni ndogo mno. Herina alikuwa ametengewa kiti kilichokuwa kwenye dirisha, na tunaona kwamba aliketi na kufunga mkanda wa usalama. Sasa alikuwa tayari kuanza safari. Sasa tunaambiwa kwamba huyu Dina kumbe hata ameweza kukata tikiti ya daraja ama kusafiri katika daraja ya kwanza, na ni jambo ambalo Herina hakuwa ameambiwa. Kwa hivyo sasa ni daraja ambayo inahitaji na watu ambao wana hela kidogo. Lakini walitarajiwa kuwasili katika mji wa matarajio baada ya saa 5, na tunaona kwamba hili lilimtuliza Herina kidogo. Aliona safari hii kuwa fupi kuliko ile ya basi ambayo alisikia inachukua saa 7 au saa 8. Sasa naona hii ni afadhali kwa sababu itachukua muda wa saa 5 hasa ikilinganisha na ya basi. Iwapo basi wangetumia basi kwenda mji wa matarajio wangechukua muda zaidi. Na tunaona kwamba sauti ya mhudumu ilisikika kupitia kwenye kifaa fulani cha kidijitali, na tunaona kwamba iliwatangazia kwamba chombo kilikuwa kimeng'oa nanga. Iliwaeleza kuhusu urefu wa safari yao, iliwatangazia wanakoweza kupata vyumba vya kwenda haja. Lakini pia sauti hiyo ya mhudumu iliwatangazia pia saa ambayo walitarajiwa kufika walikokuwa wanaenda. Sauti ya mhudumu huyo ilimtia Herina matumaini zaidi. Alikuwa na hamu ya kufika kwenye mji wa matarajio. Alikuwa amesoma mtandaoni kuhusu mji huo. Hivi majuzi alikuwa amesoma kwenye mtandao kuhusu mali asili yaliyopatikana katika huo mji wa matarajio. Alikuwa basi anataka kwenda kuona maeneo hayo ili aweze kugundua nini haswa kinaendelea ama mji huo matarajio umekuwa ama umeendelea katika kiwango kipi.
Na gari moshi lilitafuna masafa kama mja mwenye njaa. Sasa hapa mwandishi ananasibisha ama anaonyesha kitendo cha gari moshi kutafuna masafa kama mtu mwenye njaa, na anasema kutanabahi, walikuwa wamelipita daraja la mto wa Tumaini. Huu ndio uliokuwa mto mkubwa zaidi katika eneo hili. Maji mengi nchini, hata yale yaliyokuwa yakitumiwa ama wakitumia akina shangazi yalitoka humu. Lililomvutia Herina zaidi kuhusu mto huu ni kwamba binadamu hakuwa ameuingilia. Hawakuona watu wakifua nguo na kuogea kwenye kingo za mto huo kama ilivyokuwa desturi ya baadhi ya watu huko alikotoka. Sasa huu mto wa Tumaini basi ni mto ambao una maji safi na ni maji ambayo hajaweza kuharibiwa, hasa huyu Herina akilinganisha na mito ambayo ilikuwa imetoka maeneo hayo ama maeneo yao ya nyumbani. Tunaona kwamba alikuwa na mengi ya kujifunza kuhusu mandhari mbalimbali ya nchi yake, na sasa alikuwa anatazamana na nyika pana. Aliona nyasi nyingi na miti midogo midogo. Mara mmoja moja aliona wanyama kama vile paa, ndezi na kuro. Na tunaona kwamba huyu Herina alitamani kwamba reli hii ingepita kwenye misitu ili aghalabu ajionee miti mikubwa ya aina mbalimbali. Kumaanisha kwamba hii safari ya huyu Herina na Dina kuelekea maeneo ya mji wa matarajio, huyu Herina anaona pia ni nafasi ya kuweza kuangalia ama kujua maliasili ya nchi yake. Lakini akiwa kwenye gari moshi, mhudumu alikuja na kumuomba achague sharubati na vitafunio, na tunaona kwamba alichagua juisi ya machungwa na biskuti zilizokuwa kwenye pakiti ndogo ndogo. Na tunaona kwamba kigari cha mhudumu huyo hakikuwa na aina ya vyakula alivyopenda. Sasa ni huyu Herina basi anasema kwamba kigari ambacho kilikuwa na mhudumu huyu hakikuwa na chakula ambacho ama vyakula alivyovipenda. Tunaona kwamba akaamua kuchukua chakula kidogo ambacho kilikuwa kinapatikana hapo, lakini alikunywa juisi yake pole pole huku akiangalia glasi ambayo ilikistiri kinywaji hiki, kana kwamba aliuliza maswali fulani moyoni. Alijiona mtu mwenye bahati kuliko wasafiri wenzake katika vitengo vingine vya chombo hiki ambao huenda walilazimika kujinunulia tu chai ya mkadaa. Sasa ni huyu Herina anajiona kwamba yeye ana bahati kubwa, kumaanisha kwamba tukumbuke kwamba huyu Herina anasafiri katika kitengo cha business class, na tunaona kwamba alipomaliza juisi yake aliendelea kutazama nje. Wakati mwingine alipiga picha mandhari mbalimbali kwa kutumia kamera ya simu yake. Alisema kuwa angezihifadhi picha hizo na kuwaonyesha ndugu zake atakaporudi kwao. Alijiambia pia kwamba angemuonyesha mama yake picha hizo. Ni huyu Herina anaenda akipiga picha mbalimbali ili atakapofika nyumbani baadaye ama siku ambayo atakuja kuonana na mamake atakuja kumuonyesha baadhi ya picha hizo. Na gari moshi linafika katika kituo cha gari moshi cha Buli. Ni jambo ambalo linazungumzwa katika ukurasa wa 54. Na Herina alidhani kwamba dude hili lingesimama hapo, angalau alilinganisha kituo hiki na kile cha Tungamo. Hata hivyo, gari moshi lilipita mara kwa moja. Alikuwa ameambiwa kwamba hili lilikuwa express. Injini ikianzishiwa mjini Tungamo ilikuwa inazimwa kwenye kituo cha gari moshi cha Horini huko mji wa Matarajio walipokipitia kituo hiki. Herina alijua kwamba hakuwa mbali sana na mwisho wa safari. Alikuwa ameyaona haya kwenye ile ramani ya mtandao. Sasa ni huyu Herina aliweza kuangalia ama alikuwa na mazoea ya kuangalia ramani ya mtandao ili ajue gari moshi linaelekea maeneo yepi, ama pia angeweza kujua kituo cha gari moshi ambacho kingefuata. Ni jambo ambalo linaelezwa hapo. Lakini alitoa kitabu chake akipendacho chenye anwani Nani Atakayelia Utakapokufa.
Sasa akaa kwamba anatoa kitabu hicho, na tunaona kwamba alikisoma kitabu hicho hadi pale aliposikia sauti ikitoka kwenye kile kifaa tena. Sauti iliwaarifu kwamba walikuwa karibu kutia nanga kwenye kituo cha gari moshi cha Horini. Iliwaelekeza abiria kuwa wasitumie misala tena. Pia sauti ilitangaza kwamba pangekuwa na gari moshi la kuwapeleka abiria kwenye kituo cha Papaupanga katikati mwa mji wa Matarajio. Ilisema kwamba huduma hiyo isingetozwa malipo yoyote. Na baada ya safari ya takribani saa 5:15, gari moshi kwa jina Matarajio Express lilikipiga pambaja kituo cha gari moshi cha Horini. Kwa hivyo ni jambo ambalo linaelezwa hapo. Lakini gari moshi lilifika kituo cha gari moshi cha Horini na sauti za kufunguka kwa mikanda ya usalama zilianza kusikika. Sasa ni jambo ambalo linakuonyesha kwamba kila msafiri anaanza kufungua mkanda aliyokuwa ameufunga kwenye ama kiunoni, na abiria walianza kushuka, kila mmoja akiwa na matarajio yake. Shangazi Dina alitarajia kwamba alivyopanga yangetegenea, na aliomba kwamba isije ikawa palitokea chiriku mtu akaubia utawala kwamba hakuwa amempeleka Herina kwenye shule ya upili ya Kileleni kama alivyokuwa amewafanya wengi kuamini. Na tunaona kwamba japo alikuwa mweledi katika kazi aliyofanya, mara zote alichelea kukabiliana na mkono mrefu wa serikali. Sasa ni huyu Dina anasema kwamba ama katika mawazo yake ama kulingana na mwandishi kwamba anasema kitu kibaya kisifanyike kwa sababu watu wengi walifikiri kwamba Herina ameenda shuleni, kumbe Herina hakwenda shuleni, alienda kutafutiwa kazi katika mji wa Matarajio, jambo ambalo linazungumzwa hapo. Anasema basi kitu kibaya kisifanyike kwa sababu iwapo basi itafahamika kwamba Herina hakwenda shuleni, basi huyu Dina angekuwa katika hali mbaya ya kukabiliana na mkono wa sheria. Na Herina alikuwa na matarajio ya kumpata mwajiri bora, na anasema kwamba aliomba Mungu ili aweze kumpata mwajiri bora, na alimwomba Mola amsaidie kukutana na mwajiri mwenye huruma, anayetambua shida za wanyonge, anayeuelewa umuhimu wa elimu na atakayeelewa matamanio yake. Aliomba majaaliwa yamkutanishe na mtu anayeweza kumwonyesha alikokuwa baba yake. Bila shaka Herina na baba yake walikuwa na mengi ya kuzungumzia. Sasa ni huyu Herina anajiomba ama anaomba Mungu aweze kupata mwajiri ambaye atamsaidia na atahakikisha kwamba anapata babake, lakini pia ikizidi iwe nzuri, pia aweze kuendelea na elimu yake. Na tunaona kwamba walipita baina ya maduka na vibanda vya kuuzia bidhaa mbalimbali. Kumbuka ni baada ya huyu Herina na Dina kushuka kutoka gari moshi, tunaona kwamba walipita baina ya maduka na vibanda vya kuuzia bidhaa mbalimbali, na tunaona kwamba mama yake alikuwa amemuonya kwamba awe makini. Sasa akaa kwamba ana hizo shughuli zote, lakini kwenye baadhi ya vibanda kuliuzwa viazi vya kukaanga kwa mafuta, na pia kulikuwa na wachuuzi ambao waliuza samaki ambao hawakuwa wamepikwa na wengine walipikiwa hapo hapo mtaani. Kulikuwa na wengine waliouzwa vipande kulikuwa na wengine waliouza vipande vya matunda mbalimbali kama vile matikiti maji, mapaipai na mananasi. Almuradi sehemu hii ilisheheni heka heka, na Herina hakuiona hali hii kuwa tofauti na ya baadhi ya miji midogo midogo na masoko huko kwao alikotoka. Sasa kumbuka ni huyu Herina na Dina wanapita katika vibanda vya kuuzia bidhaa mbalimbali. Naona kwamba kuna watu wengi sana ambao wanauza bidhaa tofauti tofauti. Kuna wale ambao wanauza matikiti maji, mapaipai, wengine wanauza mananasi na pia kuna wengine ambao wanauza samaki. Na Herina anawaza, anasema kwamba basi hamna tofauti kati ya eneo hili na eneo ambalo alikuwa amelitoka kule kijijini mwao. Na kutoka kule nyuma alikokuwa Herina alimuona shangazi akiashiria gari fulani kubwa kuegesha mahali fulani. Alishangaa kuona kwamba gari hili lilifanana Kama tui na maziwa na lile lililowaleta kwenye kituo cha gari moshi cha Tungamo. Laiti Herina angekumbuka nambari ya usajili wa gari lililowaleta huko Tungamo. Bwana aliyekuwa akiendesha gari hilo alitoka. Herina hakumwona vyema, hakuona haja ya kumtazama kwa makini, kwani alikuwa mgeni wa shangazi yake. Sasa ni huyu Herina anasema laiti angalijua nambari ya gari hilo basi angeweza kufahamu basi nini kinachoendelea, kwa sababu hakuwa anamuelewa huyu shangazi, hakuwa anamuelewa vizuri huyu shangazi Dina. Sasa hiyo sehemu ya sura ya sita basi inakamilika katika kitengo hicho. Basi tutaweza kufahamu katika sura ya saba ni nini kitakachojiri baadaye. Je, uhusiano wa Dina na Herina utakuwaje? Na je, huyu Herina samani huyu Dina anataraji ama anatarajia kufanya nini baada ya kumchukua huyu Herina? Nikushukuru sana kwa wakati wako na asante sana kwa kunisikiliza. Hadi wakati mwingine, mimi ni mwelekezi wako Bwana Charles Mugo. Asanteni. Basi msikilizaji wangu ama msikilizaji wetu, iwapo umeweza kufurahishwa na matini zetu, tunakuomba basi uweze kubonyeza alama ya kengele hapo, na kwa heshima zako utaweza kupata video zetu kila wakati tunapoziweka mtandaoni.